Natamani kujua kitu kingine out of urembo, then tuendelee kufanya hichi ambacho tunakifanya. Sarafina, out of urembo, kitu gani unakipenda kukifanya? Like mfano kwa upande wangu mimi am journalist, si ndio? Nakuwa sana mbele ya kamera. Labda out of kuwa mbele ya kamera, labda napenda kufuatilia movie, football and stuff like that. Au I want to swim like this, kama unavyoona swimming hapo na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako kitu gani ambacho unapenda kukifanya out of urembo, labda ukiwa mchill unafanya mambo mengine tofauti?
Napenda kuimba, na napenda sana kuimba, na pia mi ni mwandishi, napenda kusoma vitabu na kuandika vitabu. Hivyo ni vitu ambavyo huwa navifanya out. Na pia kingine ni mazoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi sana.
Gym nini?
Mazoezi ya nyumbani, ya kukimbia.
Au ya nyumbani tu yale ya kawaida? Sawa, ushawahi kuingia studio kuimba?
Nimeshawahi.
Sure. Kwa hiyo una ngoma zako kadhaa ambazo
Yaani sio kwamba zangu kabisa, cover.
au ile kwamba hebu njoo uingize ka verse hapa ka chorus.
Yeah.
Okay, gospel, bongo flavor
Za kidunia.
za kidunia au unachanganya zote?
Zote tu, mradi sauti inaenda.
Zote tunapiga. Sawa, nimeona umedress, umependeza. Congrats, umependeza. Red fulani, black, white, yani umevaa kirembo.
Yeah.
I wish to know kwa nini umevaa hivyo leo au kwa nini umevaa hivi leo? Alafu ukiwa una dressing code yako, wewe unazingatia nini ukiwa unatoka labda kwenda somewhere?
Yeah.
Ila nianze na kwa nini umeamua kuvaa hivi leo tukiwa tunakuja kuzungumza. Sababu rangi zina maana yake, you never know.
Yeah. Kwanza nimevaa hivi kwa sababu red is my favorite color. Alafu pia kwenye Miss World Tanzania kule tulifundishwa jinsi wewe ulivyo na rangi ambazo zinafaa kwa ajili yako. Kwa hiyo huwa nazingatia sana rangi ambazo navaa kwa sababu huwa zina reflect your skin ulivyo na appearance yako.
According to your skin, okay.
Kwa hiyo huwa nazingatia kwa sababu rangi unayovaa ina reflect jinsi ambavyo wewe upo na mtu anaweza akakudefine kulingana na hata na rangi au namna umevaa. So namna nilivyovaa leo, kwanza I feel confident jinsi ambavyo nilivyo, alafu pia comfortable, comfortability. Na ninapokuwa natoka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, nachozingatia ni kuwa presentable depending on watu ambao unakutana nao. Watu unaokutana nao kwa sababu people judge you by how you appear first.
How you dress, unajua ukiwa smart like mtu anaona huyu mtu hata kwenye brain atakuwa yuko vizuri, lakini ukiwa uko rafu mtu anasema huyu hapana.
Yeah. Yeah. Anakudoubt. Yeah.
So okay, imekaa sawa. Kitu kingine ambacho natamani ukijua Sarafina, umeingia kwenye tasnia ya urembo lakini ulikuwa ufanye hicho kitu.
Yeah.
I want to know baada ya kuingia kwenye tasnia ya urembo, kitu gani ulikuwa ukifahamu kabisa, alafu umekuja ukakutana nacho ukasema da, kumbe kwenye tasnia ya urembo hivi vitu ndo vipo hivi. Unajua kuna ile hujawahi kufanya kitu alafu pap umeingia, mambo yametiki, unaendelea kufanya mambo makubwa, alafu ghafla bin vu unakutana na kitu kama hicho unasema yeah, my God, kumbe hichi kitu kiko hivi.
Okay, before nilikuwaga si manage muda sana. Ila baada ya kuingia kwenye tasnia ya urembo, nimekuja kugundua huku unatakiwa umanage muda to the maximum sana. Na ni kati ya vitu ambavyo walikuwa wanaviangalia sana kambini. How do you manage your time? Umehitajika sehemu fulani muda huu unafika saa ngapi? Unajiandaa kwa muda gani? Kwa sababu saa nyingine sisi tunapenda kusingizia kwamba sisi tuna mambo mengi, lakini tasnia ya urembo ina mambo mengi na unatakiwa ujiandae mapema sana. Like, but you have to balance muda. So kikubwa sana ambacho nilikuwa mwanzo nakichukulia kawaida, kwa naona tu urembo ni kawaida, utafanya vitu vyako muda unaotaka, lakini nilivyokuja huku nikaona kwamba the time management ni kitu muhimu sana kwenye kila hatua ambayo unaichukua.
Okay, so you manage time now
Yeah, now I manage time.
and you are going to be a mom. So inabidi uhakikishe kwamba watoto wanaenda shule na nini, huku mambo ya urembo yanakusubiri, familia, si ndio?
Yeah.
Na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So nimependa. Of course time management is one of the best thing. Yaani ukitaka kufanikiwa kwenye maisha always, kama uzingatii time inakuwa changamoto.
Yeah.
Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao back in the days nilikuwa sizingatii time, lakini kwa sasa hivi nahakikisha mambo yanakwenda sawa. Tukimbizane na time, tuende kwenye Miss World Tanzania. I say. Kwanza baada ya kuwaona wewe na Latricia sawa, ambaye amefanikiwa kuwa Miss World Tanzania, ambaye anaenda kwenye mashindano ya Miss World, na mimi na wewe uko so excited like hawa wametoka yeye hawa wamesoma pamoja pale chuo cha uhasibu like, so ilikuwa ni kitu kizuri.
Tanzania, yeah. Yeah, sana. Yeah.
Kabla hatujaanza kuzungumza Masuala ya Miss World Tanzania. Wewe na Latricia kule mlikuwa mnaishi vipi? Yaani like so unajua nyinyi mlikuwa mnafahamiana, mmeshiriki Miss IAA. Like maisha yenu yalikuwaje? Kule mlikuwa mnaishi vipi? Mlikuwa mnaishi kama watu ambao tayari mmeshatoka huku, unajua kuna ile saa ya kwenda kula, unaweza kukaa na shosti yako ambaye mnajua. Mlikuwa mnaishi vipi na Miss World Tanzania Latricia?
Mi na Latricia tulikuwa tunaishi vizuri kama mlivyokuwa mnaona kwamba mi nilikuwa namba 19 ya 20 and it happened coincident, yani haikuwa imepangwa. So nilipokuwa kambini sometimes unaweza uka experience kutokuwa sawa kulingana na mambo mbalimbali, sometimes ni mambo ya kifamilia hayajakaa sawa au maandalizi yako binafsi, lakini she was always there, yani alikuwa nikipitia tatizo maybe namuelezea, ananitia moyo. Yani ni mtu ambaye ana upendo, sio kwangu tu, hata kwa washiriki wengine. Yani ana upendo, anaweza akakutia moyo, akakuonyesha kwamba vitu they are possible and unatakiwa yani you have to stick, usikate tamaa. So hiyo ni experience nzuri sana kwangu ambapo nilikuwa naye kambini.
Okay, tuko na Sarafina Kielosaki ambaye ni Miss World Northern Zone first runner, anaiwakilisha vizuri sana kanda ya kaskazini, lakini pia ameshapiga hatua kubwa sana kwa sababu ni mshiriki wa Miss World Tanzania na aliingia kwenye top 20, si ndio?
Yeah.
Ya wale warembo ambao alikuwa anatafuta yule mmoja ambaye ataiwakilisha au anaenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano makubwa zaidi ya Miss World ambayo yatafanyika Vietnam, si ndio?
Vietnam. Mwaka huu.
Mwaka huu, si ndio?
Yeah.
So Latricia ni sawa ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha, rafiki yake pia ambaye walikuwa naye kule, walihakikisha kwamba wanaipeperusha vizuri sana bendera ya IAA chuo cha uhasibu Arusha, kwa sababu hawa ni wanafunzi ambao wamesoma ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Yes, Sarafina, let's talk about maisha au moments the way unafika siku ya kwanza Dar es Salaam, mnaweka kambi ya Miss World Tanzania. Kitu gani hasa ambacho ulikuwa unakiexpect kukiona mkiwa mnaanza zile harakati sasa za kuanza mazoezi na nini, kuelekezwa, kupewa instruction, yani kitu gani hasa ambacho kilikuja kwenye mind yako au uliona mazingira yako vipi pia? Kwa sababu ni sehemu ambayo ndo for the first time unafika na ulikuwa unasikiaga tu kwamba vitu kama hivyo vinafanyika.
Yeah, kwanza kabisa kilichokuwa kinanipa excitement ni yani kufanya kazi na Mustafa Hassanal kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia daily jinsi ambavyo anafanya kazi zake, the Swahili Fashion Week zilivyokuwa zinaenda. Kwa event kubwa ambayo nilikuwa naitegemea kwenye Miss World Tanzania ni Top Model, kwenye kipindi cha kushowcase yale mavazi, yani kipindi cha kushowcase yale mavazi na jinsi ambavyo huwa wanafanya mambo yao, ni kipindi ambacho nilikuwa nakitamani sana. Kufanya kazi na Mustafa Hassanal, hicho kitu kwangu kinamaanisha kitu kikubwa sana.
Kwani Mustafa Hassanal ulikuwa unamfahamu before?
Simfahamu, nilikuwa ni mtu ambaye tunamuona kazi zake anavyofanya, na ukizungumzia fashion ya Tanzania huwezi ukakosa kumtaja yeye kwa sababu ni icon
Hassanal, of course, he's one of the best man ambaye ameisaidia sana tasnia ya fashion kwa Tanzania. That's why pia amepewa mikoba ya kusimamia shindano la Miss World Tanzania.
ya Miss World. Yeah. So yeye kuwepo sehemu ya shindano ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kingine ambacho nilikuwa nakitamani kukiona ni ile kuishi na washiriki.
Hivi mlikuwa mnaishi naye labda mfano kama Hassanal mkiweka kambi, it's like mamisi wote mkiwa pale na wao wanakuwa na rooms zao labda kwenye hoteli ambayo mlikuwa mmeweka kambi and stuff like that.
Yeah.
So mlikuwa kwenye moments za breakfast, lunch, dinner, mnakutana out of yale mazoezi ambayo mlikuwa mnayafanya pia.
Yeah, tunakuwa naye. Yeah, alikuwepo.
Okay.
Yeah. Tulikuwa tunakutana naye, anatupa ushauri mzuri, mwongozo mzuri, na kitu ambacho alikuwa anatukumbusha kila siku ni kwamba kuwepo kwenye lile jukwaa tayari ni fursa kubwa sana kwa mshiriki, kwa sababu Tanzania ina watu wengi sana. Kwa kama umepata nafasi ya kuwakilisha sehemu uliyotoka, hiyo ni fursa kubwa sana.
Yeah.
Sasa wewe kuitumia ni wewe. Anapenda kusema yeye anakupeleka kunywa maji. Sasa hawezi akakusukuma kuyanywa, ni wewe sasa kuamua.
Kuyanywa inabidi ukishayaona kama una kiu, ambacho unatakiwa kukifanya ni kunywa tu maji.
Yeah. Yeah.
Yeah, sure. So hayo ni maua ya Mustafa Hassanal ambaye alikuwa anawasimamia kule.
Yeah, Mustafa Hassanal.
It's okay. Natamani kufahamu, niliona shindano la ile siku ya finali, grand finale ya Miss World Tanzania.
Ndio.
That's one of the best grand finale ya Miss World Tanzania, kwa sababu nimefuatilia baadhi ya mashindano mengine nyuma, lakini preparation zenu zilikuwa nzuri sana, creativity, the way ambapo mlipanda kwenye jukwaa kuonyesha mitindo tofauti tofauti. Niliona masuala ya asili ya Tanzania, niliona masuala ya the way ambavyo culture yetu inazungumza. Vitu vyote vile mlifanya kwa muda gani? Kwa sababu ni kama mlikuwa mmejiandaa, yani like watu wamekaa labda miezi 5, 6, lakini ni kitu ambacho naona mtakuwa mlifanya kwa muda mfupi pia.
Yeah, tulifanya kwa muda mfupi na uzuri wa kule ni kwamba kila mtu anakuwa active. Kwa hiyo walimu wanapokuwa wanafundisha, everyone is active, anataka kucapture kile ambacho kinafundishwa na kudo their best, kwa sababu kama organization imeshajiandaa in a best way, wana present kila kitu vizuri, kwa nini sisi washiriki tusideliver something big? That's ndio maana uliona kwamba muda ni mfupi, lakini kila kitu kilifanyika vizuri, kwa sababu everyone alikuwa active na anataka kushow the best within her.
Okay, Miss World Tanzania imeongeza kitu gani kwenye maisha yako, hasa kwenye tasnia ya urembo?
Miss World Tanzania imeongeza vitu vingi. Kwanza imeongeza visibility ya watu kutambua wewe ni nani na unafanya kitu gani. Hicho ni kikubwa sana ambacho imeongeza kwangu, na kingine ni nguvu ya kuwa na ushawishi kwa watu, kwa sababu nao ukienda sehemu someone anaweza akakuamini kwamba wewe ni Miss World Tanzania finalist. Kwa hiyo hata ukitaka kufanya kitu inakuwa ni easy, tofauti na mwanzo ukiwa like hauna title yoyote. Kwa hiyo hii title inaongeza vitu vingi, kuaminika na visibility. Yeah.
Okay, tumalizie Sarafina kwa sababu tumezungumza mengi sana na I'm so happy, yani natamani tungezungumza zaidi, tuchimbe Miss World Tanzania tuweze kufahamu vitu vingi, lakini of course kwa yale ambayo tumeshazungumza naamini kabisa kwamba yamekuwa yana maana sana, na yule ambaye atatazama hii exclusive interview pia kupitia iaamediatz atafahamu mengi kuhusiana na urembo na vile ambavyo mlikuwa mnavifanya pia. Kwenye siku ya finali ulikuwa kwenye hali gani? Ile yani ndio mko sasa labda mmeshamaliza kila kitu, ile ambapo mnasubiri matokeo ya kutangazwa Miss World Tanzania, ulikuwa kwenye hali gani? Moments zipi ambazo ulikuwa unazifanya, like unafahamu ile kwamba ndio mko kwenye finali mnasubiri majibu na vitu kama hivyo?
Siku ya fainali kwanza ilikuwa ni siku nzuri na pia siku ambayo kidogo kuna mixture of emotions. Kuna muda unakuwa active, kuna muda yani kuna fear inakuja ndani yako, yani unakosa amani, kuna muda yani hisia nyingi zilikuwa zinakuja, lakini kikubwa nilikuwa naifurahia ile siku, kuanzia stage ilivyokuwa, kuperform on that stage, kwa sababu ile siku ni kama dunia ilikuwa pale.
Kuna fear inakuja kama unakuwa una amani.
Sasa kama ni dunia ilikuwa pale.
So ni kama of course mlikuwa mnaangaliwa na dunia like.
Sasa kama the mwanzilishi au mwenye Miss World kabisa yuko pale na mshindi wa mwaka huu na Miss World Africa, kwa hiyo dunia nzima ilikuwa inaangalia jinsi ilivyo. Kwa hiyo kutembea kwenye ile stage ni sehemu kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu it means a lot. Viongozi wote wako pale, kila mtu anaweza akaona potential gani iliyopo ndani yako, na ile inanipa nguvu kwamba it's possible kutembea on any stage, kwa sababu ile ni kama international stage. Unaweza ukaenda stage yoyote ukatembea na ukaperform vizuri kurepresent nchi yako.
Okay, sawa. Kuna siku mkuu wa chuo alikupigia simu, Professor Eliamani Sedoyeka, si ndio?
Mm.
Like naamini hujawahi kuona simu ya mkuu wa chuo kuanzia umeanza kusoma uhasibu mpaka sasa hivi, chuo cha uhasibu.
Yeah.
Ile namba ilikuja mpya, si ndio?
Mhm.
Lakini sauti ulivyosikia tu ukajua ni mkuu wa chuo. Ulijisikiaje baada ya kuona mkuu wa chuo anakupigia simu Professor Eliamani Sedoyeka? Na ulivyopokea alikwambia nini and stuff like that?
Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu kupokea simu ya mkuu wa chuo ni heshima kubwa sana, kubwa sana especially kwa mwanafunzi wa hilo eneo. Hiyo kwangu nilidefine kama sehemu ya appreciation, yani ni kitu kikubwa kwa sababu mkuu wa chuo anapotambua kile kitu unachokifanya inakupa nguvu hata wewe kwamba wapo watu wanaonifuatilia na yeye ana represent taasisi kubwa sana, ni baba wa chuo.
Yule ni kama baba ukiwa chuo.
Kwa hiyo ile simu kwanza ilinipa nguvu kuonyesha kwamba nyuma yangu kuna watu, sijaachwa peke yangu, kwamba I have to do my best kuiwakilisha sehemu niliyotoka. Alafu pia nilijivunia pia kutoka IAA kwa sababu sio kila sehemu ambapo mtu anaweza akaonyesha Kwamba unafanya kitu, lakini yeye aliona kwamba ni sehemu salama na tunafanya vitu vizuri kurepresent chuo chetu.
Alikwambia nini alipokupigia simu?
Endeleeni kupambana, wakilisheni chuo vizuri.
Hapo mlikuwa kwenye ndo mnajiandaa sasa kuelekea finali.
Yeah.
Okay. Okay, sawa sawa. So like maneno kama yale yalikucomfort Okay, Tumalizie.
Sana, yalinipa nguvu.
Umeshiriki Miss World Tanzania na this is the top, si ndio?
Yeah.
Mashindano ya urembo kwa Tanzania. Ndio haukufanikiwa kuibuka mshindi, lakini ni kama umeshinda pia.
Yeah.
Kwa sababu kama ameshinda Latricia Sawe na unatoka naye chuo cha uhasibu, I'm sure that tayari amesha kuwakilisha kwamba yes, kile chuo kina watoto wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya urembo.
Yeah.
Tegemea kumuona Sarafina next time akishiriki mashindano ya Miss World Tanzania. Tuhakikishe na sisi next time tunaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss World.
Yeah, tutegemee kumuona Sarafina tena.
Yeah.
Yeah, kwa sababu Sarafina kila siku anakuwa, kila siku anaangalia kipi bado unakikuza, kipi cha kuongeza unakiongeza. So since na hiyo nguvu ya kujifunza everyday, manake bado hiyo nguvu ya kuwakilisha Tanzania ipo.
Okay, tumepiga story nyingi sana. Lakini Sarafina ni mrembo. Congratulations kwanza kwa kushiriki mashindano yote hayo na kuweza kufanikiwa kushinda. Lakini pale mwanzo uliniambia kwamba kila mtu ana hobi yake. Uliniambia unaimba.
Yeah.
Tamani yule ambaye anakutazama kama utakuwa tayari tukusikie. Unamkubali msanii gani wa kike Tanzania? Au basi kama una wimbo wowote unaweza kushare na sisi kipaji chako Yeah, tukusikie kidogo sauti ya mrembo wa kaskazini ambaye ametuwakilisha kwenye mashindano ya Miss World Tanzania.
Cha kuimba.
One of the thing ambayo mrembo anatakiwa awe nayo ni confidence.
Yeah.
That's why pia ulienda kule.
Yeah.
I wish tukusikie then uwaambie chochote ambao wanakutazama sisi tuondoke zetu.
Okay, nitawaimbia wimbo mdogo wa Sese Williams. Wimbo hivi. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I'll be held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. Naweza tukaishia hapo.
Unajua yule mzee wa kwenye chombo kimoja cha habari anakuambia kula chuma hiyo. Eh bana Sara, thanks for your time.
Okay.
I'm so excited kuzungumza na wewe, lakini pia na yule ambaye ataitazama, I'm sure that atakuwa excited. Tulikuwa na Sarafina Kiyosaki, Miss World Northern Zone kutokea Manyara au vipi? Lakini pia alikiwakilisha vizuri sana chuo cha uhasibu Arusha kwenye mashindano makubwa zaidi ya Miss World Tanzania ambayo pia yameshakamilika, na Miss World Tanzania ni Latricia Sawe, rafiki yake, mwanafunzi mwenzake ambaye ataiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss World. Lakini pia na yeye ametupromise kwamba next time atashiriki tena na atapeperusha bendera juu zaidi kuhakikisha kwamba na yeye anakuwa the next one ambaye atafuata. Sara, kama una chochote kwa wale ambao wanakutazama, it's your time, sisi tuweze kuondoka.
Kwanza naendelea kuwashukuru sana watu kwa support zenu ambazo mnazionyesha daily. Nashukuru sana Chuo cha Uhasibu Arusha kwa namna ambavyo ina support kila kipaji ambacho kipo ndani ya chuo. Hiyo inawapa nguvu wanafunzi kwamba kuna maisha out of elimu, kwa hiyo wanazidi kupata nguvu. Pia kingine, shukrani zangu za dhati ziende pia kwa mkuu wa chuo kwa support ambao amekuwa akituonyesha na kuwaonyesha watu wote. Yeah, Mungu awabariki na wapenda sana.
Okay, thanks Sarah. Bana, mimi nikutakie kila la heri, naamini next time tutazungumza ukiwa Miss World Tanzania, si ndio?
Okay. Yeah.
Yes, Ombeni Kifundo jina langu. Nyuma ya kamera alikuwa Deodat Nyalusi pamoja na Abdul Abdul. Tumehakikisha huu mchongo unakamilika. So, tulikuwa na Sarafina Kiyosaki ambaye ni Miss World Northern Zone ambaye anawakilisha poa sana kanda ya kaskazini, lakini pia ameshiriki mashindano makubwa ya Miss World Tanzania 2025 2026. Bwana, endelea kuifuatilia IAA Media TZ kwa matukio mengine makubwa zaidi na exclusive nyingine nzuri kama hizi. Next time.
Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha IAA wanatangaza nafasi za mafunzo ya siku 3 kwa viongozi mbalimbali wa umma. Mafunzo hayo yatahusu ukuzaji wa uadilifu, uwajibikaji, uaminifu na utawala bora kwa viongozi wa umma pamoja na masuala mengine mengi. Viongozi wanaohusika kwenye mafunzo haya ni wale waliotajwa kwenye kifungu cha 4 cha Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma sura ya 398 kama ilivyofanyiwa marekebisho kupitia tangazo la serikali notisi namba 857 la tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Kwa maelezo zaidi piga simu kupitia namba zifuatazo: 0752 883 222, 0687 638 295 au tembelea tovuti ya www.bcu.iaa.ac.tz au tumia barua pepe bcu@iaa.ac.tz.